Usiende, taongea tupange vile inafaa nikutakasa. Mwende mubarikiwe. Hey. Ona umeletea mgonjwa kama sijaitisha mgonjwa. Mimi ndio nimekuuliza, unajua nimeona msichana kwa maono ukikuja. Sasa kumbe mgonjwa. Ugonjwa umemwanzaje?
Walinipigia tu simu shule wakasema ni mgonjwa, alafu ndio nikatuma fare. Yeye mwenyewe alikuwa anaambia walimu nataka niende nione nabii wangu. Sasa mimi nikiwa kazini nikapigiwa simu anataka kuona nabii.
Akiwa shuleni. Sawa. Nimeuliza tu aje. Tunaanza story mob. Eh? Baba yetu wa mbinguni, kampe kibali cha uponyaji kwa maisha yake. Mwana wa damu, kampe neema ya kutosha. Tazama Bwana ametoka shule, nami nasema ukampe uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Asante. Wachungaji mnasimama mbali, badala sio nisimamishie. Simama. Awachana. Simama. Simama. Simama haraka. Simama. Umetoka shuleni ukiwa mgonjwa. Eh? Usilie, uko sawa sasa. Wacha nikupe maji ukunywe sasa ukue mzuri. Sasa ukue mzuri. Mimi naitwa Daktari Luka. Daktari Asheri, ndugu ya Luka. Ndugu ya nani? Ashika hii. Chukua hii kunywa. Hautaumia tena. Unasikia? Haumii tena. Eh? Unaambia walimu mko na daktari. Hii ndio mimi nakuanga na hii. Sasa sikunywa maji. Alafu mzuri. Chukua maji. Chukua kwa jina la Yesu. Utafunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Weke pale kwa kiti. Watu walijichovya Jumapili, tukajichovya kwa damu ya Yesu Kristo. Mwana wa Adamu akasimama akatende mema katika jina la Yesu. Asante Yesu Kristo. Aha, ako sawa. Ako sawa. Ako sawa. Sylvia Mideva, ibu simama. Mungu akusaidie. Omba ugonjwa wa tumbo. Eh? Cheka wengine itakuataka kesho. Leo ni lini? Sasa wewe sina mcheka. Wanasemangu ukienda unajua ukienda hospitali uchekangi. Unajua hivyo? Ni ukienda mochari huko ndio kubai, huwezi cheka, huwezi tema mate. Ah, haleluya. Huyo anakuelekezea. Unajua ukiletea wakati unaona unaleta sadaka, najua sababu gani unaleta chochote kile. Sylvia, ugonjwa wa tumbo haikuachia amani hata kidogo. Roho Mungu anasema hivyo, alafu itakuata kuanzia kifua, sorry, kuanzia hapa juu ya kifua kwenda chini, itakutesa sana. Itakutesa sana. Mimi nilisema hapa mmenificha, sio sasa hata siwezi ona wako. Hey, ako sawa.
Wewe ako sawa, tunacheza tu sahi. Wewe ako sawa. Ako sawa. Mimi napitianga shida, ulizako mama yetu anaitwa Catherine, ako wapi? Si Asheri anapitia shida. Muulizenge huyu. Mpaka mahali pengine naogopa kuingia. Huyu dada anajua sana. Mungu amtie nguvu. Bwana pewe sifa. Hey, naona mambo. Napitia shida, naendanga kwingine kwenye wezi elewa. Nakutana na watu. Na ukumbuke si rahisi niombee mgonjwa sana. Mgonjwa akiwa mgonjwa sana simuombei, naombea maji nampa akunywe. Naombea maji nimpe, siombi hivi kwa mgonjwa aliye mauti. Akiwa mgonjwa Enonda Isaac. Bwana asifiwe. Mungu akubariki sana. Hebu Isaac, oh yeah. Mungu akubariki Isaac. Na kutende mema. Nikikuona nakumbuka nikikuombea hapa kesha. Na nikakwambia Mungu akuongoze. Wakati ulikuwa una wasiwasi na maisha, sasa naona Mungu ni mwaminifu. Mpigie kwa Bwana makofi. Isaac, Mungu akubariki. Enonda, Yesu akubariki. Hata kuna rafiki yake amekuja, nimempa mafuta na chumvi, anaenda Mombasa. Unamjua? Mnafanya naye? Nimemwambia enda fanya hiyo kazi ya mwezi mmoja. Mwingine alikuwa anaitwa Sebastian kutoka Kibera. Mtoto wake alipotea akiwa sehemu ya huko Murang'a. Akanipigia simu akasema mtoto wangu amepotea Kibera. Alipiga nikiwa hapa saa 4. No, jioni saa 2. Wewe nilikuwa saa 4, huyo saa 2. Nikamwambia Sebastian, akasema mtoto wangu nabii hayuko Kibera. Nikamwambia sasa tufanyaje? Akaniambia wewe sasa ndio nabii. Nikamwambia basi tuulize Richard, Mungu atatusaidia. Asubuhi nikakuja hapa akapiga saa 2. Nikisimama saa 3 akaniambia nabii nifanyaje? Nikamwambia Mungu anasema hivi, unataka mtoto akuje saa hii? Toa dhabihu. Akatuma shilingi 1000, alituma 1000. Nikamwambia umetuma? Basi. Dakika hii hii tu subiri wanao. Mimi nikaendelea na ibada. Mama yake mtoto akakuja mpaka kwa nyumba. Mama yake akapiga simu nikiwa hapo akasema amekuja, lakini tena ametoroka mbio. Nikamwambia ukutuma sadaka nzuri, tumako nzuri. Sebastian akiwa wapi? Alituma tena. Hey, alipotuma basi mtoto akakuja. Kuna vitu vingine vinafungianga watoto nje. Na mimi najua. Na nikamwambia Mungu amenionyesha, akaja hapa. Akaleta mtoto, wakakuja watu wa Kibera. Nikamwambia Mungu amenionyesha unajenga, unapaka rangi gorofa kubwa sana. Lakini si Kenya. Lakini iko karibu na bahari, iko mahali ambapo si pazuri. Hey, akasema sijasikia. Hey, ako Zanzibar anapaka gorofa kubwa rangi iko karibu na bahari. Nashukuru Bwana. Mungu anakamilisha unabii. Hawa ndio wanaenda kuwa mainjinia wa Kenya. Na wakuwe mainjinia wa Eden. Akai Nairobi, hata leo akiwa kwa gari, ulikuwa unatoka Kiambu. Huko sehemu nyingine wanaenda sijui wapi, wanaenda wapi. Sasa unaona wanaenda Mombasa, ametoka Mombasa, ameenda Mombasa, mara wanaenda Kisii. Siku nyingine wamekuwa Sirare kwa sababu ya hii maombi. Sasa wanajua umuhimu wa Eden. Hawa ni wanaume na si wa Kawangware, wanajua umuhimu wa Eden. Na wamenishikilia na Mungu anawapeleka mbali. Ya, wamenishikilia sana. Hawataki kuhubiri. Hamna nataka kuwa bishop. Hawataki, sema amen. Lakini Mungu amsaidie sana na Mungu amuongoze, wafanikiwe, walinde familia zao, walinde taifa la Kenya na walinde kanisa la Eden. Mungu akubariki. Asante. Mungu ambariki. Kwa hivyo nimefurahi kumuona, ndio sababu nimemuita. So Sylvia, Yesu akupe kibali, akupe kibali sana. Usipoombewa tumbo, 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 ugonjwa wa tumbo. Usikize chini sana. Tumbo, tumbo, tumbo. Ugonjwa wa tumbo si nzuri. Na furaha yangu sitaki kusikia chenye Mungu ananionyesha unapuuza, kinakuleteanga balaa. Wale wanaojua Asheri wanajua chenye Asheri anasema. Ukiona siongei kwako unyamaze kimya.
Ukiona Mungu hajanionyesha mabaya kwako, hayakuji. Na ukijificha naye anakuja. Na nikikuonya nione ni kama wewe unanionya, mimi nakuachia onyo. Unajua watu wengine wako ukimuonya anakuonya. Ukimwambia Mungu anasema hivi na anakuambia mimi naona nifanye hivi. Sasa mwambie fanya venye unataka. Unataka tukutanie mbele. Kwa sababu tuonane mtoni, maji mazuri ya mbingu yana kuja. Hebu kuja, kuja nikutume. Harakisha. Endo leta ile kiti kwa hiyo pikipiki ya katikati hapo nyuma. Endo utaiona. Na mtuonane mtoni, matakatifu kwetu ni mto. Tutakutanika mtoni kwenye kiti. Endo kae hapo, sawa? Endo kae hapo hivi. Kuja hivi urudi ukae kupitia huko. Shetani ni mjanja, anaweza kufanya ukakufa tu. Lakini kuna nguvu katika neno la El Shaddai. Ndio sababu wako. So nilimuita kumtuma, hakujua namtuma kujua uko aje. Ama? Na mtuonane mtoni, watakatifu kwetu ni mto. Tutakutanika mtoni, kwenye kiti cha Mungu. Si mbali sana mtoni, karibu tutawasili. Wema wa Mungu yakini una taji na wao. Na mtuonane mtoni, watakatifu kwetu ni mtoni. Tutakutanika mtoni, kwenye kiti cha Mungu. Tukisafiri mtoni, na Yesu mchunga wetu, daima tu ibadani, usoni pake kwelu. Na mtuonane mtoni, watakatifu kwetu ni mto. Imba kwa sauti jameni, ha? Kwenye kiti cha Mungu. Na mtuonane mtoni, watakatifu kwetu ni mto. Kweli tutakutanika mtoni, kwenye kiti cha Mungu. Makofi kwa Yesu. Bado kuna jambo tunatafuta. Oh. Na mtuonane mtoni, watakatifu kwetu ni mto. Oh, tutakutanika Bandu balimba n'obuyanzi, Jina la Yesu. Riswa, riswa. Hey. Sielewi kwa nini Lucas Lucas. Luka. Unaona unapoingia kwa barabara, kwa hii kabarabara kadogo nje inapita kabarabara kadogo kanaingia kwenu sasa kwa boma, eh? Kutoka kwa main. Yani barabara ya vumbi. Sasa unaingia kwenu, alafu upiga kona ukiingia kwenu. Hii barabara ikienda, hii inaingia tu kwenu peke yake. Ukiingia hii, ukitoka hii barabara kidogo hivi, kwa hii barabara ya vumbi kidogo tu, yani ya kuingia kwenu. Unanipata vizuri? Hii barabara ikienda huko inaingia juu kadogo tu, ingia juu. Ukiwa tu hapo kwa hii nje inaingia, kuna shamba ambalo liko pale kando, si, ni shamba kubwa kiasi. Nikuulize swali, mlikuwa mnunue ama ni la baba yenu, lakini kuna mtu ambaye analikodi? Ama kukodi ni kufanya nini? Kupanda kama mahindi ama miwa?
Tulikuwa tumekodisha miwa.
Ni nyinyi ndio mlikodi?
Yeah.
Ili shamba liko kwa bara, yani ukiingia hivi hapa hivi.
Yeah.
Alafu nini kafanyika kwa kukodi la shamba?
Ilikuwa ni wakati brother yangu alikuwa mgonjwa.
So mlikodi alafu mupande miwa ama mahindi?
Tulikuwa tumepanda miwa.
Mlikuwa mmepanda.
Wakakata mara ya kwanza.
Sasa hebu enda tu mbele kidogo, twende na hiyo njia. Then unaona ukiingia tu kwa boma lenu, nitaangalia vile linaangalia.
Yeah.
Ukiingia kwa hilo boma, wacha nyumba ya mama.
Okay.
Unaona ile nyumba iko pale straight.
Yeah.
Ile ndogo ni gevo.
Yeah. Yeah.
Nyumba ya mama iwachana ya mama upande ule. Wacha iko hapa kubwa. Ile tu iko pale karibu na kule mwisho. Wacha yenye iko upande huu na ya mama huku na hii. Pita ile ya mbele.
Yeah.
Sasa nataka hivi, wakati wa matanga ya mtoto wenu, sasa usiambie mtu mwingine.
Yeah.
Nataka kwa ile nyumba, kale ka nyumba.
Okay.
Sawa?
Yes.
Ongelesha mtu, mwambie, usimwambie nabii amesema, mwambie nataka unimwagie mawe kwa mlango ya hiyo nyumba nje. Hapo hapo tu, tafuta tu mtu muungwana, mwambie akuchimbie pale.
Yeah.
Na achimbe tu akiangalia, kwa sababu hujaota vizuri.
Okay.
Mwambie tu hujaota vizuri, achimbe nje, nje sio kuchimba sana. Hapo tu kwa mlango ile, wacha hii nyumba kubwa, hii nyumba kubwa hii. Wacha hii nyumba ya mama, wacha ile yenye iko mbele kule kadogo hivi, eh?
Yeah.
Mwambie akuchimbie nje, nje si ndani, wachimbe tu nje. Mwambie hujaota hapo vizuri, achimbe tu hapo kwa mlango. Achimbe akiangalia, atavuta karatasi ya black.
Okay.
Na hiyo karatasi aendelee, aichimbe tu, aichimbe, aichimbe. Basi, alafu nipe ripoti kesho ama ya kesho, ama unipigie simu leo.
Okay.
Wakiipata. So, usimwambie mtu amesema, mwambie wewe ndio umeota.
Okay, sawa sawa.
Umenipata?
Okay, nabii.
Unajua wakati mwingine Saint Kate, kuna wakati nilikuwa najaribu kuambia dada mmoja. Nikamwambia 1 2 3 4. Nikamwambia unajua mume wako anakunywa pombe na anajificha. Akasema hapana. Nikamwambia yeye anakunywa. Akasema mume wangu hakunywi pombe. Nikamwambia anakunywa. Ai! Anasema hapana hakunywangi. Nikamwambia imagine anakunywa pombe. Alafu akaenda. Sasa naye ni mwerevu sana. Akaenda akalala. Akaamka tu usiku. Ai! Akasema unajua nimekuwa tu nakunywa pombe. Akamwambia umeota lakini sijakunywa pombe. Sema amen. Hiyo tutaongea kesho. Dada. Oh, maandiko yangu yameenda wapi? Dada, piga hapo magoti wa kuombee.
Sikiza ndugu, neno lasema, uliza vyote nawe utapata. Waomba nini kwa baba yako akakunyima, ndipo waenda kwa waganga we. Sitazame mtu wala kanisa wala dhehebu, tazame Bwana, mwana wa Mungu aliye mwanzo na tena mwisho wa imani yako. Makofi kwa Yesu. Sitazame mtu wala kanisa wala sehemu, tazame Bwana, mwana wa Mungu aliye mwanzo na tena mwisho wa imani yako. Sitazame mtu Baba wala kanisa wala dhehebu. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Adamu, ninakataa kila roho zote ambapo zirkisa Jehova Redeemer El Shaddai, roho ya giza, roho ya uribasa, tunakemea hiyo spirit kwa jina la Yesu Kristo. Haina mamlaka na uwezo kwa damu ya mwanakondoo. Tunaharibu ngome zote kwa damu ya Yesu. Shetani wa kuvurisha tumbo, shetani wa kutesa huyu dada, na ninakemea kwa damu ya Yesu. Riswa, riswa. Sasa usitumie chai ya maziwa leo, kesho, bali chemusha maji yakiwa maji ya moto, glasi moja asubuhi, bila maziwa na bila chochote. Leo, yani bila maziwa, bila majani. Leo, kesho na Monday. Ukikunywa maziwa basi utaniambia. Unajua nimeona hapa na kuombea. Kuna dada anaitwa nani? Siganga. Siganga ni nani? Hakuna. Siganga. Unajua naona vibaya. Naona unatapika damu kwa madhabahu. Kwa nini utapika damu kwa madhabahu? Kwa nini unatapika damu kwa madhabahu? Hauko sawa. Asema Roho wa Bwana. Usikii sauti ya Mungu ikisema hauko sawa. Kuna kitu kinakudunga kwa kifua na ni sehemu yenye na kuonyesha mkono wa right haiko sawa. Na umevumilia nayo na hakuna mtu unaambia. Then kuna spirit inakuja usiku kama huu inakutesa. Inakutesa, inakuwa kama imekuoa. Na unavumilia, unaogopa kuambia mtu yote. Lakini Yesu anasema yale unapitia si mazuri. Usiku ikifika una amani. Ndio inakunyang'anya nguvu, ndio inakunyang'anya baraka, ndio hutawahi kaa na amani. Kuanzia mahali pale maisha yako. Baba Yesu analishuhudia hivyo. Alafu ombe sana kuhusu mama aliye hospitalini. Sababu naona mama akiwa hospitalini. Baba Yesu anasema tumwamini kwa sababu ya miguu, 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 miguu. Miguu, miguu, miguu si mizuri. We uko sawa?
Hapana.
Unatakaje? Unasikiaje ndani mwako? Yesu, Roho Mungu anasema nini ndani mwako? So nasikia sauti ya mwingine ananiambia nikuombee Siganga. Sasa nashindwa kwa nini unatapika damu? Kwa nini sasa? Kwa nini? Kuna mama mmoja Alikuwa hapa kanisani miaka 2 zimeisha kama sikosei, mwaka moja mbili. Mungu akaninenea, mbona naona bwana yako ametapika kwa barabara na akaenda. No. Kuna msichana anakuwa hapa, nikamwambia pigia mama yako simu wakiwa Nakuru wanatoka sijui wapi nyumbani. Mwambie naona vibaya kuhusu baba yako anatapika damu kwa nini na wako kwa barabara wanakuja Nairobi. Unajua vitu nyingi nakumbukanga sana. Akasema hapana, babake kaja kidogo akakaa pale akaenda. Akapotea tena. Akaenda nyumbani Leaf. Akaambia mama yake, hiyo ilichukua muda, ilichukua karibu mwaka. Akaambia mama yake acha niende. Akatoka, akashika bag, anaenda kupanda gari hizi coach mbali. Kufika hizi coach kukanyaga hivi ni kuanguka, kutapika damu, ni mochari. Baba, nabii ulisema nini? Shida yangu ni moja, mimi ni prophet. Na prophet ni yule akwambiaye neno bila uoga. Mimi nitakwambia ukilipata ulipata. Na kama utasikia ushike madhabahu ndio utakapookoka. Hey, hatukwami kwa madhabahu sisi ati ya kwamba tuko hapa kwa sababu ya kunyanyasa watu. Hapana. Nabii ni yule ambaye asemaye neno linatokea. Hey. Na nabii ni yule ambaye anasema neno la kubariki watu na bariki. Hauko sawa. Enda hapo kwa babu, piga magoti. Upigie na biashara, pigia Mungu wako. Hapo ni mahali pa kupiga magoti. Hata mimi napiganga hapa nikipigia Mungu wangu. Nikianza kuomba napiga hapa magoti, napigia Mungu wangu. Kwa hivyo upigie na biashara, unapigia Mungu wako makofi ama magoti. Na wewe uliyekaa uliye nyumbani, kama huwezi msaidia basi ujue pepo ibilisi linageukanga linaingia ndani mwa nguruwe. Nguruwe ni watu ambao wamekaa tu hawataki kukemea na kuomba hiyo spirit ipate kuondoka kwa jina la Yesu Kristo. Mbinu za yule mwovu shetani nakataa kwa jina la Yesu. Nguvu za Lucifer nakataa kwa damu ya mwanakondoo. Hazina uwezo na mamlaka kwa jina la Yesu. Riswa, riswa, roho ya magonjwa tunakataa. Roho ya visirani ambayo inaandamana naye kumtesa usiku, Baba, na kuabirisana maisha yake ya kuleta shida. Na kemea spirit. Riswa, riswa kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Adamu. Riswa, riswa, roho ya shetani nakataa mbele zake kwa jina la Yesu. Riswa, riswa, roho ya ibilisi nakataa kwa damu ya mwana kondoo. Riswa, riswa. Ele ni mbone. Tuketi. Ele ni mbone. Ele. Ele. Ele, mbone umesimama? Kuna mauti ya mwanaume. Kuna mauti ya mwanaume. Na nakwambia nikiwa hapa, inakuja mbio na inakuja haraka. Andika chini. Kuna mauti ya mwanaume yanakuja mbio na itakuwa mshangao. Ni kwa nyumba tu, ndani mwa tumbo lake mnaoza.
Ndani mwa lungs munaoza, ndani mwa tumbo lake munaoza, na hiyo maozo anavumilia nayo kujificha na kumeza dawa kisiri. So inapanda ikilenga kwa roho. Hata nini ifanyike, wakipika picha vile tunawaambia hivyo ndivyo ilivyo, na hata ajificha kwa njia gani. Kwa hivyo nimeona inaku attack, sorry, inakuguza, yani ya kwamba kuhuzunikia. Okoa kwa maisha ya mtu, hata kama mtu ni mbaya, jaribu okoa maisha ya mtu. Unaelewa chenye nasema? Umenipata?
Ndio.
Si mbali sana, si mbali sana, si mbali sana. Andika chini tu, si niko hapa nabii. Watu wa Busia wanasema niwapigie simu. So sioni vizuri kwake. Alafu Roho Mungu anasema ujiaminie sana, neema ya Yesu Kristo inatosha. Then ninaona ukinyang'anya watoto. So mko na mvurutano mbele, na si watoto wa mwenye nazungumza habari yake, si watoto wenye wanaoita Bwana. So mvurutano uko katikati, si mzuri. Alafu Yesu Kristo anasema ya kwamba usimame imara sana kujitetea katika njia yote ile, lakini si kuzuri, kwa sababu nakuona kwa nguo nyeupe, naona mna gwaride mbone. Oh, Helen, unafanya nini kwa gwaride? Asema Roho wa Bwana. Nitafutie watu wa Busia. Pastor, nitafutie watu wa Busia wako kwa kesha, nataka kuwasaidia. Alafu nisaidie pia Waseremi wako kwa maombi, nataka kuongea nao kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo nitamuombeaje? Mimi naona itanisumbua kidogo kwa maombi. Ama unaona tumuombeaje? Mimi sioni vizuri. Already ishakula sana. Sasa watu wakiwa nje ya ibada nifanyeje? Mungu wa Israeli unaponishuhudia, mimi nimekupa message. Lakini kimbia upate kuwa salama. Usiache neno la Bwana. Usiache madhabahu ya Elishadai. Nitakusomea Biblia leo. Usiache neno la Bwana. Usiache madhabahu ya Elishadai. Baba wa Isaka, Ibrahimu na Yakobo, nipe neno kuhusu dada Mwisraeli, Bwana wa damu, nitakushukuru. Ninapofungua ili Biblia, Bwana likanene haki ya mapenzi yake. Ushuhudie haki ni kutukuze Simba wa Yuda katika jina la Yesu Kristo. Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati mlango wa 24 mstari wa 17. Nisomee. Mambo ya Nyakati wa pili 24:17. Mambo ya Nyakati 24:17. Hamna Biblia?
Mambo ya Nyakati wa pili 24 kuanzia 17.
Inasemaje? Haionekani.
Hata baada ya kufa kwake Yehoyada, wakuu wa Yuda wakamwendea mfalme.
Hatusikii.
Hata baada ya kufa kwake Yehoiada, wakuu wa Yuda wakamwendea mfalme, wakamsujudia, naye mfalme akawasikiliza maneno yao.
Baada ya nini?
Baada ya kufa.
Unanisikia? Mambo ya Nyakati wa pili 24. Na ninasema chenye Mungu kwa sababu ya uovu wa Yoashi. Watu kidogo kidogo tumlilie Bwana wa majeshi. Uingie kwa toba, Mungu akufungulie mipaka na milango zote. Mungu akutetee kwa sababu baada ya kifo cha Inasema nitakuombea.